Kidogo. Tukafungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari ule wa 37 hadi wa 41. Matendo ya Mitume sura ya pili. Tunamshukuru Mungu sana. Bwana amekuwa mwema kwenye maisha yetu. Tumekuwa na wiki tatu za kitaifa za maombi. Jamani, haleluya. Na leo tunahitimisha haya maombi. Tunataka tumuone Bwana, tumuone Mungu akitutendea. Na kama unaandika, nina ujumbe mzuri mfupi unayesema umuhimu. Sema umuhimu. Tuseme kwa sauti, umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu hapa? Umejazwa Roho Mtakatifu, punga mkono wako namna hii. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Lakini wangapi unatamani ujae tena? Wewe uliojazwa unatamani ujae tena, ujae tena. Mungu akubariki sana. Ni siku yako tena nyingine, andaa moyo wako, tunakwenda kujaa tena na kufurika. Wangapi hawajawahi kujazwa Roho Mtakatifu lakini wanatamani wajae? Punga mkono wako namna hii. Punga mkono wako namna hii. Haujajazwa Roho Mtakatifu lakini leo unatamani, unatamani, unatamani. Waliotamani, wanaotamani ndio wao wanapokea. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 37 hadi wa 41. Hebu soma hapa.
Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 37 mpaka 41, Biblia inasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao.
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Ndio. Tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu,
Ndio. Tubuni mkabatizwe kwa kila mmoja kwa jina lake Yesu,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la nini? La dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa ahadi hii
Ahadi hii, sema ahadi hii.
ni kwa ajili yenu
Sema kwa ajili yangu.
na kwa watoto wenu
Na kwa watoto wangu, sema hivyo.
na kwa watu wote walio mbali,
Na kwa watu wote walio mbali. Wakati huo anaongea yuko Yerusalemu, lakini wewe ulikuwa Bunju huko, uko mbali na Yerusalemu. Leo hii ahadi inasema na kwa watu wote walio mbali.
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wamjie.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Ni ndio. Ndio. Nao walipokea lile neno wakafanya nini?
Wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
3,000 tu. Makofi kwa Bwana Yesu. Haya, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 hadi 48. Soma. Sura ya 10 mstari wa 44 hadi 48.
Matendo ya Mitume,
Sura ya 10 mstari wa 44 na 48.
Biblia inasema, Petro alipokuwa akisema maneno haya,
Ndio. Alipokuwa akisema neno hayo,
Roho Mtakatifu akawashukia wote
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia neno hilo,
waliosikia neno lile, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
wale waliotahiriwa, walioamini, wakashangaa.
Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao
Ndio. Mataifa nayo wamemwagiwa kipawa cha nini?
wamemwagiwa kipawa cha Roho
Cha Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha
Waliwasikia wakisema kwa nini? Kwa lugha.
na kumwadhimisha Mungu.
Ndio.
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?
Ndio. Amen.
Akaamuru abatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Amen. Bwana Yesu, bariki neno hili tena kwa jina la Yesu. Tuseme amen. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kimeandika matendo, ni kitabu kinachoonyesha matendo ya mitume walioyafanya baada ya Yesu kuondoka au baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Kinajulikana tu kama kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini utendaji tunaouona hapo kwenye hicho kitabu ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Semeni amena. Jamani, amena. Na tunamuona Roho Mtakatifu katika Agano Jipya.
Kuna Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, ambayo kwa Agano la Kale Roho Mtakatifu alishuka kwa baadhi ya watu maalum maalum, lakini kwenye Agano Jipya tunamuona mwanzo wake ni hichi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2, ambapo Yesu alipokuwa ameondoka aliacha wanafunzi karibu 120 wakiwa wamejifungia kule juu orofani, alipokuwa amewaambia wasitoke Yerusalemu bali waisubiri ahadi ya Baba. Na siku ya Pentekoste ilipofika, ambapo Pentekoste ya Kiyahudi ilikuwa ni sikukuu ya mavuno na au malimbuko, pamoja na majuma kama ya mangapi ilikuwa? Majuma 7. Jamani, haleluya. Siku 49. Siku ile ya 50 ilikuwa ni sikukuu ya mavuno au ijulikana kama siku ya Pentekoste. Kwa hiyo ilipofika katika kipindi ambacho Yesu amewaacha wanafunzi, ilipofika siku hiyo ndipo Roho Mtakatifu alishuka. Jamani, haleluya, akawashukia wale watu, wale wanafunzi 120. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, utasoma nyumbani kwako kama hujawahi kukisoma. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunaona kwa mara ya kwanza katika Agano Jipya wanashukiwa wote, sio watu maalum. Jamani, haleluya, kutimiza neno la Yesu aliyosema, aliyowaambia kwamba mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nizungumze machache kabla tujaenda kuomba kwa ajili ya kumwita Roho Mtakatifu ashuke na kutujaza upya katika maisha yetu. Sasa kitabu hiki baada ya kujaa tunamuona Petro. Petro siku hiyo hiyo ya Pentekoste alipojazwa Roho Mtakatifu alisimama akaanza kuhubiri Injili, akaanza kuwashuhudia watu karibu 3,000 wakaokoka, wakampa Yesu maisha yao. Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Na hao watu 3,000 walimuuliza Petro baada alipokuwa akihubiri akifundisha, wakamuuliza, tutendeje basi baada ya kumsikia hizo habari za Yesu? Wakamuuliza, tufanye nini? Petro akawaambia, tubuni, tubuni mkabatizwe nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Siku hiyo watu wakatubu, watu 3,000 siku moja. Ni mkutano ambao haujawahi kutokea, watu mhubiri mmoja kuhubiri watu na watu 3,000 wakaokoka. Hiyo ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ambayo Roho Mtakatifu alishuka kuwaokoa, kuwavuna watu katika ufalme wa Mungu. Mpe Yesu makofi na shangwe. Hongera sana wewe uliyeokoka. Hongera sana wewe uliokoka hata leo, uliokoka jana. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu ya kuzivuna roho. Mpe Yesu makofi. Ndiyo kusudi la Roho Mtakatifu kuja ndani ya kanisa, ndani ya waamini, ili ya kwamba apate kumvunia Mungu matunda mengi na kuzivuna roho nyingi zipate kumgeukia Bwana, ziingie katika ufalme wa Mungu Baba aliye hai. Haleluya! Kazi ya Roho Mtakatifu ni kumnyang'anya shetani watu ambao anawamiliki na kumrudishia warudi kwa Mungu wao. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi yake ni kuwavuna, ni kuvuna, ni kuvuna. Hapa walivunwa watu 3,000 na baadaye kanisa liliendelea kuvuna. Roho Mtakatifu aliendelea kuwavuna wengi wengi wengi. Sura ya 10 tunamuona Petro akiwa ameenda kwa nani yule, nani anaitwa nani jamani, haleluya, aliyemtoa sadaka, Kornelio. Sema Kornelio. Kornelio, jamani, haleluya. Akiwa Mungu amemtokea Kornelio akamwambia, sadaka zako na ibada yako sijui na matoleo yako yamefika mbele zangu, yamekuwa ukumbusho, lakini tuma watu uende Yafa ukamwite mtu mmoja Petro atakayekuja. Huyu alikuwa mataifa, sema mataifa, hakuwa Myahudi, lakini Mungu alimtokea na Kornelio akafanya hivyo. Petro alipoingia akawauliza, mmeniitia nini? Mmeniitia nini? Akamwambia, Bwana alinitokea. Kwa hiyo sasa tumekusanyika hapa tusikie lile ambalo Bwana anataka aseme na sisi. Kwa hiyo Petro akashangaa akasema, hakika nimetambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Sema Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Unasema Mungu ana upendeleo, mbona mimi sijapata gari? Mbona mimi sijapata hii? Nasema Mungu hana upendeleo.
Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wakati hujajazwa Roho Mtakatifu, hawa wameokoka siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo wakajaa. Nikuulize swali, umeokoka una siku ngapi? Una miaka mingapi? Je, Roho Mtakatifu yuko ndani yako? Je, maombi yako ukiomba unaomba kwa Roho Mtakatifu ama maombi dakika mbili unapiga miayo, umechoka sana? Watu waliojaa Roho Mtakatifu hawakaukiwi maombi, hawakaukiwi ibada, hawakaukiwi, wana nguvu kubwa. Jamani, haleluya! Niseme nisiseme? Watu waliojaa Roho Mtakatifu hawawezi kushindwa kuomba siku 21. Hawawezi, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayekamata nafsi, anakamata mwili, anakamata akili, anakuwa Roho Mtakatifu. Wanakuwa sio wao, hawawi wa mwili mwilini, wanakuwa hawawezi kushindwa na chai ya asubuhi na mikate ya asubuhi na chapati za asubuhi. Hawawezi kushindwa kushawishiwa na mihogo na maharage na maandazi, eti wanashindwa kwa ajili ya karanga na mayai. Hawawezi. Watu waliojaa Roho Mtakatifu wanatenda mambo ya Mungu kwa nguvu za Roho za Mungu za uwezesho. Ujae Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Hebu muulize jirani yako, mtikise kidogo, mwambie wewe, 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 changamka wewe, changamka wewe. Wewe unafanya mambo ya mwili mwilini, ya rohoni rohoni. Unashindwa kufanya mambo ya rohoni au unaweza unashindwa, yani unafanya mambo ya rohoni au ya mwilini mwilini tu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nataka leo tujae nguvu ya Bwana kama hao watu 300 walijaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi na shangwe. Nataka fungua moyo wako. Leo ni siku yako, katika siku ambazo umewahi kukumbana nazo, leo ni siku ya tofauti. Leo ni siku ya kubadilishwa. Leo ni siku ya kuinuliwa. Leo ni siku ya kupandishwa viwango vya Mungu kwenye maisha yako. Nani yuko tayari apate kubadilishwa? Roho Mtakatifu amgeuze na kumbadilisha awe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sikiliza. Roho Mtakatifu ni nani? Andika jambo la kwanza. Roho Mtakatifu ni moja ya nafsi tatu katika utatu wa Mungu. Ni moja ya nafsi tatu katika utatu wa Mungu. Tunamjua Mungu mmoja, lakini ana nafsi tatu. Nafsi ya Mungu Baba, tuna nafsi ya Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii ni nafsi katika utatu wa Mungu. Hii ni nafsi mojawapo katika utatu wa nafsi ya Mungu, sio Mungu wa tatu. Na hatuwezi kumgawa Mungu wala kumuunganisha, lakini hawa wanafanya kazi kwa pamoja. Yaani nafsi ya Mwana, nafsi ya Baba na nafsi ya Roho Mtakatifu huwa wanafanya kazi kwa ushirika. Sema kwa ushirika. Kwa ushirika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni sawa na Mungu, ni sawa utendaji wao. Wanatenda sawa sawa na Mungu, wanatenda sawa sawa na Mwana, wanashirikiana katika utendaji. Mpe Yesu makofi. Jamani, haleluya. Huyu Roho Mtakatifu ni wa kipekee sana, ni wa ajabu sana. Anajulikana kama mfariji. Sema mfariji. Mfariji. Kazi zake, sema kazi zake. Mojawapo hufariji, sema ufariji. Ukiwa na Roho Mtakatifu unapopita kwenye magumu atakufariji. Mwambie nako Roho Mtakatifu akufariji. Nami nasema mchana huu wa leo, Roho Mtakatifu akufariji kwenye maisha yako. Inawezekana umekimbiwa na watoto, umekimbiwa na mume, umekimbiwa na mke, umekimbiwa sijui na hiki, watoto hawaeleweki, biashara imeharibika. Yuko mfariji wa kweli. Nasema pokea faraja ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Lakini wenda wewe umeachwa na mchumba uliyetamani akuoe, uliyetamani uoane naye, lakini amegeuka. Siku mbili tatu naona amegeuka, ameenda kufunga ndoa kwingine. Nasema Roho Mtakatifu ni mfariji. Inawezekana uko kwenye majaribu, kwenye magumu, unahangaika, wala usijiue wala usijinyonge. Roho Mtakatifu ni mfariji. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia juzi, si wapi. Jamani, sawa. Usikae kunyong'onyea, ukija hapa haueleweki, hata kama unapigwa makofi, pigwa na makofi huko nyumbani, Lakini mwambie kofi langu sitatoa machozi yangu nikulilie wewe. Usilie hata mume wako akikupiga kofi. Usitoe machozi kwa ajili, toa kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Mwambie nitalia mbele za Bwana. Hufundisha. Hufundisha. Na kutajia tu haya haraka haraka, sita dai, maana somo la Roho Mtakatifu ni kubwa, lakini leo sitaki kufundisha hayo kwa sababu nikitaka kwenye semina wiki nzima. Kuna wiki la Pentecost linakuja, tutafundishana zaidi. Nakupa tu dondoo chache jamani, haleluya. Roho Mtakatifu hufundisha, sema hufundisha. Kuna mambo ambayo mimi naweza nisikufundishe, lakini Roho Mtakatifu akakufundisha yeye mwenyewe. Nasema mruhusu Roho Mtakatifu akufundishe hata jinsi ya kuhudumia familia yako, hata jinsi ya kulea watoto wako, hata jinsi ya kuishi katika maisha safi. Roho Mtakatifu hufundisha, anataka kuambia nguo usivae, akakakangu kasikavae, akakaganga niwe kakagawe, au ingia kwenye maombi, ombea hivi. Roho Mtakatifu, mruhusu Roho Mtakatifu hufundisha. Mpe Yesu makofi. Lakini Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu huongoza, sema huongoza, huongoza. Nasema Roho Mtakatifu mruhusu ndani yako awe kiongozi. Kuna mambo hutayaweza wewe peke yako, lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu atakuongoza, atakuongoza, atakupa hekima na maarifa nini cha kufanya, upite wapi. Yeye ni kiongozi. Mpe Yesu makofi. Roho Mtakatifu huwatia watu katika kweli. Sema katika kweli. Huwatia watu katika kweli. Maana yake waijue kweli yote, waijue kweli ya neno la Mungu. Huwaweka watu katika kweli yote. Anasema nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya. Nasema Bwana kuweke huru, uifahamu kweli. Amen. Haya, lakini majina mengine ya Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Sema msaidizi. Msaidizi. Anajulikana pia Roho wa kweli. Sema Roho wa kweli. Roho wa kweli. Jamani, haleluya. Yohana 14:26 utasoma nyumbani kwako kwa wakati wako. Anasema huyo msaidizi atakapokuja, huyo Roho wa kweli, huyo Roho wa kweli atawajulisha yote, hata yaliyoko mbele atawapa habari zake. Haleluya. Sasa nataka nikuambie machache umuhimu wa kumpata Roho Mtakatifu. Kwa nini kuna umuhimu wa kumpata Roho Mtakatifu? Kwa nini ni muhimu kumpata Roho Mtakatifu? Sema umuhimu wa kumpata Roho Mtakatifu, au umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ni muhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, ili mtu, sema ili utu wa ndani, sema utu wa ndani, utu wa ndani ugeuzwe. Sema ugeuzwe. Utu wa ndani, sema utu wa ndani, utu wa ndani ugeuzwe, ugeuzwe na kuwa utu mpya. Sema utu mpya. Kuna utu wa kale huwa unaishi ndani ya watu ambao hawana Roho Mtakatifu. Utu wa kale ni tabia ya zamani, tabia ambayo ulikuwa nayo hujaokoka. Yule mtu wa zamani, ule mtu wa binadamu, yule mtu wa mwanadamu mwenye dhambi wa asili, ambaye dhambi hiyo inatokana na Adam kumkosea Mungu. Kwa hiyo ule utu wa kale, utu wa kale mtu akiwa hana Roho Mtakatifu huwa unainuka, anajikuta anaropoka, anajikuta anaongea, unajikuta na hasira, unajikuta anakasirika, unajikuta anatamani, anatamani mabaya, anatamani kuiba, anatamani kudanganya, anatamani kufanya mambo ya ajabu ajabu. Sasa huyo Roho Mtakatifu akiingia, anamshughulikia ule utu wa kale, ule utu wa zamani, utu wenye dhambi, ile asili ya binadamu. Ukitaka kumjua Masangula mwenyewe, hatumjui Masangula huyu wa nje, lakini yuko yule wa ndani, yule akiguswa, akichokozwa yule. Ukitaka kumjua Masangula yukoje mwenyewe, gusa ng'ombe wake, gusa pale ambapo anapapenda. Na mtolee tu mfano huu jamani, haleluya. Hata wewe ndivyo ulivyo jamani, haleluya. Tukitaka tujue utu wako umebadilishwa ama hujabadilishwa, mguse Spanina yule wa kale wa zamani mwenyewe, halafu chukua unachukua pasi, halafu mugusie kagauni kake kala Penda kama nataka ukampenda, ukauchome moto, ukaunguze kwa pasi ovyo ovyo tu kwa uzembe uzembe fulani, unajikuta umeunguza kagauni kake, nataka kavae kale, aende kwenye harusi, aende kwenye injili, aende mahali fulani, halafu umemharibia gauni lake kama mlivyopendeza namna hii. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie, mguse kidogo, mwambie umependeza, umetokelezea. Alafu leo wazee umetisha, leo umetisha. Pigia Yesu makofi. Ukitaka sasa ujue yule mtu wa ndani, je, huyu amegeuzwa ama yupo? Hebu uguswe pale ambapo unapoumizwa pale, tutajua ndani yako yuko nani. Haleluya! Namna hii utajua vinaibuka vitu vinarudi, vinaibuka vinarudi, vinaibuka vinarudi. Sasa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu utaona huku ndani ametikiswa kidogo, utaona vitu vinavyoibuka, vitu vinavyoibuka. Hebu muulize jirani yako, hivi huwa vinaibuka vitu gani endapo utakapokuwa umekwazwa? Unapokuwa umekwazwa, umekamatwa pale penyewe ambao unapenda ndani moyoni mwako, huwa unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Kuna watu wameacha ibada, kuna watu wameacha zoni, kuna watu wameacha WK kwa sababu walitibuliwa yale maji yapate kujulikana kuna maji ya namna gani yapo kwenye hiyo ndani ya moyo. Nasema leo tunaondoa kila roho ambazo zimejaa maji machafu kwenye ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu aingie ndani, aondoe ule utu wa kale. Utu wa kale, sema utu wa kale. Utu wa kale. Lazima Roho Mtakatifu aingie kati ili uondolewe. Mpe Yesu makofi na shangwe. Wangapi wako tayari kuondoka na utu wa kale uondolewe kwenye maisha yao? Tabia ya mwanzo. Efeso 4 mstari 24, hebu soma.
Mkavae utu mpya.
Mkavae utu mpya,
Ulioumbwa kwa namna ya Mungu.
Ulioumbwa kwa namna ya nini? Ya Mungu,
Katika haki na utakatifu.
Katika haki na utakatifu. Pale juu anasema mkavue utu wa kale. Kuna kitu cha kuvua. Sema kuvua. Kuvua tabia ya zamani. Kuna watu wana kiburi, hasira, matukio, matukano, kutokubadilika. Kuna watu wana utu wa kale japo wako kanisani, tamaa zimewajaa, ameokoka, anaimba na sifa na praise team, lakini ana tabia chafu, haieleweki. Kunena ni jambo lingine, kila kwa maombi atanena, lakini kule ndani ana utu wa kale, tabia mbaya, tabia chafu. Huko ndani huko huwa anakuja hapa yuko vizuri, lakini huko nje ana wanawake, huko nje ana wanaume, huko nje anajua mambo yote. Anasema ni binti mzuri, tunakwenda kumfungisha ndoa, anajua kila kitu. Mnamfanya tumfanyie kitchen party, kitchen party mnamfanyia nyie, hajashafanyaka siku nyingi kitchen party. Mnajidanganya tu hapa. Yaani mnasema ni binti yangu mzuri, mrembo, amejitunza, lakini ngoja nafika kitchen party, anajua kila kitu. Anasema mnanifundisha hayo mambo, mimi nayajua, niliwafundisha ninyi wazee, ninyi mmeshapitwa na wakati, si ndio michano ya kisasa. Pole wewe, ni gugu. Ni gugu liko kanisani. Ni gugu. Gugu lipo linaishi. Gugu lipo linafanana na Pentekoste. Gugu lipo linaimba. Gugu lipo linasifu. Gugu lipo, lipo, lipo. Yesu aliyakuta magugu kwenye hekalu, akachukua fimbo na kikota, piga, tawanya, fukuza, dondoa magugu. Hatukai na magugu. Gugu lipo, alijali Roho Mtakatifu. Linanena, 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 linanena. Ni gugu lina tabia mbaya. Leo nasema kwa jina la Yesu Kristo, magugu yaondoke. Roho Mtakatifu yaondoe magugu. Gugu lipo, lipo tu gugu. Gugu lipo, lipo, halibadiliki, haliombi, halisomi neno, haliokoki, haliokoki. Lina maisha mabaya, ni gugu. Lina tabia zile zile. Ukimweka hapa mpagani, ukimweka hapa mtu anachagua afadhali ya huyu mpagani angalau. Tabia yake halifu, anakopa halipi. Kila kitu anafanya hiki, maisha hiki, akila hapa anahama, akiona ni mtandao anahama kanisa, anaenda kanisa lingine, anachafua hili, anachafua hili, anachafua hili, anachafua hili. Ni ngumu. Tuna kwa jina la Yesu, sio GMC Bunju Beach. Tunataka watu waliookoka wa Pentekoste kweli kweli, wanaompenda Mungu. Roho Mtakatifu ashuke. Niseme nisiseme? Na ni wadada mliosiolewa nyinyi Kweni makini. Kuna lingine linakuja ni gugu, linataka nakupenda nakupenda siku mbili tatu likupate tu kukupoteza kwenye wokovu. Halafu unakuwa umesubiri sana, unaona kama Mungu atokee. Nasema Mungu atatokea tu watu wanaomsubiri Bwana, wanaopiga makofi mbele za Bwana, wanasubiri mbingu zifunguke. Anasema wale ambao hawaeleweki watapisha, watakaa pembeni, lakini Bwana ataleta anayetoka kwenye mbingu, kwenye anga juu mbinguni, atakuja kama Roho alivyoshuka. Unashangaa tu huyo anatokea. Kaa vizuri, jiconnect na Mungu, jiconnect na Roho Mtakatifu, jiconnect vizuri. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kaa vizuri, ondoa mapenzi kwenye simu, ondoa wanawake washikaji, ondoa tabia mbaya. Usiku kucha unachaji, unachaji kitu gani wewe? Ni gugu lipo kanisani, lipo kanisani usiku kucha. Linachaji na wanaume wa nje, wanajua kila mmoja hapa. Na nyinyi wanaume mko tu kuangusha wale vibinti hapa. Kwa jina la Yesu Kristo leo ninawabarikia kwa Roho Mtakatifu. Ukinipenda nipende, nichukie potelea mbali. Lakini nakwambia neno la Kristo, wenye magugu hayaendi mbinguni. Leo magugu hayaendi mbinguni. Magugu hayaendi mbinguni. Magugu hayaendi. Wanaoenda ni wale walibadilika, wamejaa Roho Mtakatifu, wanamwamini Bwana wa majeshi aliye hai. Nitahubiri injili hii hii hata kama umenichukia. Wanaenda mbinguni watabaki, tukamuone Bwana Yesu anakaribia kurudi. Mungu anahitaji kanisa safi, waliojaa Roho Mtakatifu, wanaompenda Mungu, wametoa maisha yao kwa Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mungu anahitaji kanisa takatifu, anahitaji watakatifu wasafi ambao wameamua kuishi maisha. Hebu soma jambo lingine hapo, utasoma tena Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, tusome nyumbani huo. Samueli wa kwanza, huyu ni Sauli aligeuzwa. Sauli anaambiwa nawe utakutana na manabii nao watakugeuza, utageuzwa kuwa mtu mwingine. Lazima ugeuzwe. Lazima ugeuzwe. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, hiyo utasoma nyumbani, inamhusu Sauli kugeuzwa. Kugeuzwa. Anasema utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo lazima utu wa kale ugeuzwe. Lazima ugeuzwe. Hayo yote nimesema kwa sababu nataka moyo wako ugeuzwe. Nataka ugeuzwe uwe mtu mwingine. Na watu wamemkiri Yesu naimba, lakini hujamruhusu Roho Mtakatifu akugeuze. Kwa hiyo Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 inamhusu Sauli, anaambiwa utageuzwa na roho ya Bwana itakujia juu yako, nawe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Jamani amina. Jamani amina. Kugeuzwa ndani kuwa mtu mwingine maana yake nini? Kuna nini vinatokea? Baada ya kugeuzwa kuna vitu vinatokea. Ukishageuzwa kuna vitu vinakutokea. Unapogeuzwa kuna mambo yanatokea. Kuna mambo manne sasa, manne au matano. Kuna mambo ambayo yanafanyika ukishageuzwa ukawa mtu mwingine. Soma Ebrania 6 mstari wa 4. Ebrania 6 mstari wa 4. Nataka tutumie nusu saa ya kuomba. Ebrania 6 mstari wa 4, soma haraka haraka.
Waebrania 6 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru
Hao waliokwisha kupewa nuru. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu akija ndani, unapompata Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, jambo la kwanza tunapewa nuru. Sema nuru. Sema nuru. Nuru. Kwa hiyo baada ya kugeuzwa ndani tunapata nuru. Sema nuru. Anasema hao waliokwisha kuipewa nuru, maana yake watakatifu ambao wamepewa nuru. Kwa hiyo kuna kitu, kuna nuru inaingia ndani ya mioyo yetu wakati tunapompokea Yesu, halafu tunapata nuru. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia analeta pia nuru kuizidisha tuzidi kuona. Ndio maana mtu anasema naona Roho Mtakatifu ananiombea, Roho Mtakatifu ananiongelesha, Roho Mtakatifu ananiangazia. Kwa hiyo iko nuru ya Kristo ndani yetu. Haleluya, endelea. Jambo la kwanza tunapewa nuru. Ehe.
na kukionja kipawa cha mbinguni.
Kipawa, tukishapewa nuru tunaonja, tunapata kipawa. Sema vipawa. Vipawa vya wapi? Vya mbinguni. Sema vipawa vya mbinguni. Yaani ndio maana unaweza kuimba hapa, ngoja yule dada anaimba, yaani unabarikiwa, ni kipawa cha mbinguni. Jamani, haleluya. Unaweza ukaomba, ni kipawa cha mbinguni.
Jamani, haleluya. Unaweza kusema Mungu anasema na mimi, Mungu nimemwona Bwana, ni kipawa. Kwa hiyo tukishageuza tunapata ile nuru, halafu tunapata kipawa. Sema kipawa. Kipawa cha mbinguni. Jamani, haleluya. Kipawa, jambo la pili, hilo la pili, tunapewa nuru, tunapata vipawa vya mbinguni. Nasema Bwana Roho Mtakatifu aje kwako akupe na kipawa cha mbinguni.
Na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu.
Tunafanya kuwa washirika na Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, tunakuwa washirika na Roho Mtakatifu. Ndani yako kuna ushirika, tunashirikiana na Roho Mtakatifu. Ndio maana tuna uwezo Roho Mtakatifu kuongea na sisi, Roho Mtakatifu anaongea na wewe, kwa sababu tunakuwa washirika na Roho Mtakatifu. Jambo lingine,
Niendelee.
Endelee, bado kuna mambo matano yako pale.
Na kulionja neno zuri la Mungu.
Na kulionja neno zuri la mbinguni. Tunapata neno zuri. Unaposoma neno unasema kwa kweli ni Mungu ana wangu yupo, yuko hapa, amesema na mimi, ameniinua, anasema na Mungu, nasema naye kupitia neno linapolihubiri, unapolisoma, unapolisikia, tunapata lile uzuri wa neno, uzuri wa neno la mbinguni. Unasema kwa kweli Mungu yupo, Mungu yupo, amesema nami. Hivyo ni vipawa vya rohoni vya kimungu ndani, katika utu wa ndani. Haleluya.
Amen.
Hivi nisikilize, wengine wakitoka hapo anasema yani sijapokea kitu chochote, kwa alikuwa hayupo, hajaunganishwa na mbingu, hajaunganishwa na connected pamoja na Kristo Yesu na Roho Mtakatifu. Anaona ibada kawaida kawaida tu, anaona haelewi chochote kile kitu. Lakini yule ambaye ana ushirika na Mungu, ana ushirika na neno, anapokea, anakuwa yuko tayari. Yani Mungu anasema na yeye anazungumza, kwa hiyo amejiungamanisha. Haoni kwamba ibada imechoka, haoni kama saa yanaenda, lakini anaona kwamba nimekamatwa na Mungu, niko pamoja naye. Hayo ni mawasiliano yetu katika Bwana. Haleluya jamani, haleluya.
Amen.
Jambo la mwisho anasema na nguvu za uungu zijazo, katika nguvu za Mungu zinazokuja. Unajua tunazo nguvu sasa, lakini kuna mbingu inayokuja, kuna uungu unaokuja, kuna mbingu inakuja, kuna nguvu za Mungu zinakuja, kuna Yesu anakuja, atakuja hapa. Tunazo zile nguvu tulizo nazo, lakini tutaondoka kwa nguvu hizo, tunakwenda mbele za Bwana katika mbingu mpya na nchi mpya. Wasio na nguvu ya Mungu hawatanyakuliwa, maana hawajajiungamanisha na mbingu. Haleluya.